Wasikilizaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Hivi leo kama unavyoona hapa tunaenda kushughulikia kile kitabu Mapambazuko ya Machweo. Tunayo maswali hapa. Ningetaka moja kwa moja turudi katika kuangalia swali la pili. Swali la pili lilikuwa linatoka katika kile kitabu bado Mapambazuko ya Machweo, lakini wakati huu ni swali la Mzimu wa Kipwerere. Mzimu wa Kipwerere pia ni dondoo umeletewa hapa. Unaambiwa dondoo inasoma: kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, lilijitokeza mle mvunguni na maguo yangu meupe kama ya maiti, nikaangua mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Turudie tena kusoma ile dondoo. Kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, lijitokeza mle mvunguni na maguo yangu meupe kama ya maiti, nikaangua mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Maswali unaambiwa yaweke maneno haya katika muktadha wake. Useme kilichotokea kabla, ni nani walihusika na baadaye ni nini kilitendeka. Useme hayo mambo yote katika kuweka haya maneno katika muktadha wake. Tuandikie katika comment. Swali la pili, fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Umuhimu wa mandhari, palikuwa ni wapi hapa? Umuhimu wake ni gani? Tueleze. Cha, fafanua mbinu za kimtindo katika dondoo hili. Mbinu za kimtindo. Mbinu za kimtindo katika dondoo hili. Upate alama 2. Alafu mwisho, swali la mwisho, onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mlinda mzimu na wahenga waliotukuka kuwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa kipwerere kiasi cha kutofanya mzaha na maeneo yale ambayo mzimu ulitokea. Turudie swali tena. Onyesha jinsi itikadi inavyomwezesha mlinda mzimu na wahenga waliotukuka kuwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa kipwerere kiasi cha kutofanya mzaha na maeneo yale ambayo mzimu ulitokea. Ueleze hayo yote alafu upate alama 10. Twende moja kwa moja katika kuangalia majibu. Majibu yetu tumeyaweka hapa. Ulikuwa unaulizwa yale yalikuwa ni maneno. Uweke yale maneno katika ndilo hili swali. Yaweke maneno haya katika muktadha wake. Na sisi tuna kujibu maneno yake msimulizi. Akimrejelea Bisho. Bisho ndiye alikuwa anataka kuwasha kile kibatari. Yuko mzimuni wa kipwerere. Tumesema ni nani, anamrejelea nani, alafu ayuko wapi. Alafu tunaendelea kueleza, tunasema msimulizi alikuwa amewafumania Bisho na Salihina katika mzimu ambako alipata makasha ya tumbako, robota ya bangi na mitungi ya chang'aa. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo yalitokea katika ule muktadha ama ile dondoo, kwa sababu unaambiwa useme nani alisema maneno hayo, kasema juu ya nani ama kaambia nani. Alafu alikuwa wapi na ni nini kilichotokea kabla na baada. Na tumesema hayo yote Alama 4. Swali la pili. Swali la pili kwa hapa, fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Umuhimu wa mandhari ni gani? Umuhimu wa mandhari ni gani? Tuende katika kueleza. Tuweke hapa ili tuweze kuziona zote kwa pamoja, ili kuwe na mpangilio. Kubainisha mgogoro. Yale mandhari yalikuwa yanatumika kubainisha mgogoro katika hadithi. Mgogoro uliopo unatokana na itikadi unaotumiwa na itikadi inayotumiwa na kina Salihina kuwalaghai wanakijiji. Pili, kuwatambulisha wahusika Bisho na Salihina. Kwa hivyo yale mazingira yanatumika kufanya nini? Kuwatambulisha wahusika Salihina na Bisho. Tatu, kuchimuza ama kueleza maudhui kama vile maudhui ya ulaghai. Kama vile Salihina anajifanya kuwa mdumishaji wa maadili, ile hali yeye ndiye alikuwa akilangua dawa za kulevya. Yale mazingira yanaonyesha haya mambo yote. Alafu nne, kutambulisha sifa za wahusika kama vile Bisho anabainika kuwa mwongo kwa kuwa anamdanganya mumewe kuwa alikuwa akienda kumuona mtoto mgonjwa, ilhali alikuwa anaenda kwa Salihina. Kwa hivyo yale mandhari yanatambulisha sifa zake Bisho. Alafu mandhari pia yanatumika kuibua dhamira ya mwandishi, kwamba mwandishi anaonyesha madhara ya ushirikina na itikadi. Amani kuhusu mzimu wa Kipwerere unawatia wanajamii hofu, ilhali hakukuwa na mizimu au mashetani yoyote katika kichaka hicho. Alafu mwisho, mandhari yale yanatumika kuendeleza ploti, yaani kusuluhisha taharuki kuhusu kuwepo kwa mashetani katika mzimu kwa kuonyesha kuwa hakukuwa na shetani yoyote ila wajanja kama kina Salihina. Hawa ndio walikuwa, yale mandhari yametumika kuonyesha hayo mambo yote tumesema pale. Tuangalie swali la cha. Unaambiwa fafanua mbinu za kimtindo. Mbinu za kimtindo katika dondoo hili upate alama 2. Mbinu za kimtindo upate alama 2. Mbinu za kimtindo upate alama 2. Mbinu za kimtindo ni gani zimetumika pale? Kuna tashbihi. Tashbihi imetumika, meupe kama ya maiti. Hiyo ni tashbihi. Mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Zile zote zinaonyesha tashbihi imetumika. Taswira oni imetumika, maguo meupe. Ile ni taswira imetumika. Pia twende katika kuangalia swali la cha. Tumeangalia swali la cha. Sasa tunaenda kuangalia swali la da. Tuone walikuwa wanauliza nini swali la da. Onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mlinda mzimu ambaye ni yule Salihina na wahenga waliotukuka kuwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa Kipwerere kiasi cha kutofanya mzaha na maeneo yale ambayo mzimu ulitokea. Kwa hivyo unaambiwa uonyeshe jinsi ambavyo yule Salihina na wahenga waliotukuka, jinsi ambavyo walifaulu katika kufanya nini, walivyoweza kuendeleza itikadi na kuwafanya wanakijiji kuogopa ule mzimu kiasi kwamba hawakuwa wanataka kufanya mzaha, kwa sababu walikuwa wameambiwa mambo mengi kuhusiana na ule mzimu wa Kipwerere, na kwa hivyo hawakuwa wanataka mzaha. Ni kivipi, ni njia gani yule mhusika Salihina aliweza kufaulu kufanya hivyo? Nataka turudie swali tena. Onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mlinda mzimu na wahenga, yaani Salihina na wahenga waliotukuka kuwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa Kipwerere kiasi cha kutofanya mzaha na maeneo yale. Ni lazima uelewe swali kabla ya kujibu. Ni kivipi yule Salihina aliweza kuendeleza ile itikadi na kuwafanya wanakijiji kuogopa sana lile eneo. Kwanza, inaaminika kuwa yeyote aliyekiuka miiko kuhusu kutoingia katika mzimu angetolewa kama kafara kwa mizimu. Kwa hivyo hilo linafanya watu kuogopa. Ukikaribia pale wewe utakuwa kafara. Pili, wanajamii wa eneo la mzimu wa Kipwerere wanaamini kuwa Salihina angeweza kuwasiliana na mizimu. Hivyo wanapotaka kwenda sherehe kama vile jando, wanamtuma Salihina kuzungumza na mizimu. Unaona itikadi ndivyo inaendezwa pale na yule Salihina na wahenga waliotukuka. Tatu, kuamini kwamba mwanamke na mwanamume waliozungumza walikuwa shetani na mkewe. Inadaiwa kuwa walizungumza wakati watoto wao walikuwa wamelala. Hiyo ni itikadi nyingine. Itikadi nyingine ilikuwa inatumika ni mashetani wanavuta sigara. Kuamini kwamba harufu ya sigara inayotoka katika mzimu ilitokana na shetani aliyekuwa akivuta sigara. Unaona jinsi ambavyo Salihina na wahenga walifaulu kuendeleza ile itikadi. Unaona. Alafu kuna hii nyingine, kuamini kwamba kulikuwa na wimbo uliokuwa kama ufunguo wa kuingia katika mzimu. Kwa hivyo walikuwa wameambiwa na wakaamini, na kwa hivyo hawakutaka mzaha. Pia kuna itikadi kuhusu chanzo cha kichaka cha mzimu wa Kipwerere. Inaaminika kuwa kichaka hicho kilitokana na kaburi lake mwanamke aliyeitwa Kipwerere. Unaona itikadi zile zinatumika katika kufanya watu kuogopa sana lile eneo. Hilo kauli ingine inayofuata, wanajamii wa eneo la Kipwerere kutoruhusiwa kupita kichaka hicho saa 6 mchana na usiku wote. Wanajamii hawakupewa sababu zenye mashiko ya kuwanyima ruhusa ya kupita kichaka hicho, bali walitishiwa tu kuwa wangetolewa kama kafara kwa mzimu. Unaona zile itikadi zinatumika. Alafu mwisho ni kwamba kuamini kwamba taa zilizowaka usiku katika mzimu wa Kipwerere ziliwashwa na shetani wa mzimu ili kuwapa watoto wake chakula. Na kwa hivyo hizi ndizo itikadi ambazo Salihina na mwenzake Bishoo na wahenga walitumia ili kufanya kwamba wale wananchi ama wale wanakijiji kile palipokuwa Mzimu wa Kipwerere, kuwafanya waogope sana lile eneo na kufuata maagizo yake Salihina na Wahenga. Na kwa hivyo iliishia kwamba watu waliogopa, na kwa hivyo Bisho, Salihina na Wahenga wakapata nafasi ya kufanya nini? Ya kufanya ulanguzi wa dawa za kulevya. Tumefika mwisho wa somo hili. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika, na kama tulivyosema, kama hauja subscribe, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele hapo chini, na tutashukuru sana kwa wale ambao ni subscribers wetu na utazama video zetu kutoka mwanzo hadi mwisho. Hawa ndio baadhi ya watu ambao wamechangia sana katika kufanya chaneli hii iweze kukua kwa haraka sana. Unaona imekuwa kwa haraka sana kwa sababu ulikubali kutuunga mkono. Leo hii tunakuuliza tu jambo moja, tuandikie comment hapo chini. Unaweza ukaongeza kauli, unaweza ukajibu haya maswali hapo chini. Unaweza pia ukatumia marafiki wako hii video na itaweza kuwanufaisha na wengine. Huenda hili swali ukalipata katika ule mtihani wa KCSE ama ile mitihani unafanya kabla ya KCSE. Pia wanafunzi wa kidato cha tatu, kidato cha pili wanaweza wakarejelea chaneli hii katika kusoma masomo tofauti tofauti. Kuna video za masomo ya biolojia, masomo ya kilimo, masomo ya Kiingereza, vitabu teule hata vya Kiingereza. Tumeweka hizo video zote hapa kwa ajili yako. Ajenda yetu kubwa ni kwamba wanafunzi wataweza kufanya vyema katika mitihani yao. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, kuwa na wakati mwema.